Oh. Wala kaa hapa na mwizi.
Yeah.
Lakini wewe ni mwizi wa amani ya rais. Unaiba amani ya rais. So hii ni 21st of December. So walikupeleka wapi? And what happens? Do they blindfold you? Where are you seated? At what point do you realize these are government agents?
So kwanza nimeingizwa hivi, wakanirusha in a strategic position. Umerealize kuna mmoja tumeingia naye side moja. So tuliingia naye side moja, alienda kama amenilalisha. Kuna yule mwingine ameround ile side nyingine. Hiyo side nyingine alikuja kama amenikalia kichwa. Kwanza nikikaliwa kichwa nikawekwa mabali. Before anything kwanza nilianza kugongwa fiti. Nikatolewa ile tisho nimevaa, nikablindfoldiwa. Gari ikaanza movement. Sasa mimi nikakuwa unajua like nisha realize ni abduction, naenda maybe kutupwa River Yala, naenda kuuliwa.
Yes. Yeah.
So like I had nothing to lose. Sasa nikaanza kukuwa resistant zaidi. Sasa kitu ilifanya nikatulia, nikikuwa tu hapo resistant, hapa chini like niko kiti ya katikati ya nyuma ya gari. Hapa mbele kuna kuanga na ka space katikati kama haka.
Yes.
Niliona bunduki hapa. Gun kubwa hizi, sijui types za gun. Niliona tu gun kubwa hapo. So ile tu ndo ikaniambia okay, in as much as naenda kuuliwa, acha tu nikuwe resist nini, nitulie kiasi.
Yes.
Juu hao watu maybe they have no mercy. Kitu ya kwanza washaanza kunikalia, washaanza kunigonga. And then wakajaribu kuzima simu yangu nikailiwashinda. So hapo ndo time ya kwanza nikatolewa blindfold kidogo. Nikaona tunashuka place kutoka Ungwaro, kuna njia inaenda inaenda ya nini, kutoka Uthiru kuna njia inaenda inaenda ya Ungwaro. Sasa ni hiyo ndo tu like kitu ya mwisho niliona. Niyo njia yenye gari ilitake.
Oh, okay. Alafu blindfold ikarudishwa.
Blindfold ikarudishwa, nikaanza, nilikuwa hadi nishatingwa ma zip ties. Zinaenda tu zikikazwa zikikazwa.
Oh.
So mmoja tu akaanza conversation, akaniuliza unataka tukupeleke police station gani? From Uthiru me I just felt safe kusema twende Parklands.